Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum
Salam warahmatullah.
Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-layla wan-nahara hamdan bila nihaya. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. Wapenzi Waislamu wa mji huu wa Isiolo, nitapenda kuwahusisha na lile jambo ambalo tumeamrishwa na Allah na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu tumeletwa katika dunia hii, tumewekwa katika dunia hii na Allah. Mwenyezi Mungu akatuteua sisi katika nyumati zilizotangulia na akatuambia kuntum khairu umma, nyinyi ni umma bora, bimaana kwa kazi ambayo mnaifanya nyinyi, taamuruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, kule kukatazana maovu na kuamrishana mema ndo jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelifanya kwetu, tukawa ni umma bora tofauti na nyumati zilizotangulia. Katika kipindi hichi kifupi ningependa nizungumzie mambo mengi. Pia vile vile nitapenda kuona mnapiga simu katika kuuliza maswali, na pale ambapo utakuwa hujaelewa, inshallah unaweza ukapiga simu ukatuhimiza ili tupate kukuelewesha zaidi. Jambo la kwanza tufahamu, wanadamu sisi tuna udhaifu wa kuzoea mahala, na huu udhaifu wa kuzoea mahala kwetu sisi unatusababishia kufeli katika mitihani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfano, angalia mwanadamu baada ya Mwenyezi Mungu kumjalia kuwepo ndani ya tumbo la mama yake kwa muda wa miezi 9. Mwanadamu anaishi tumboni miezi 9, anaishi kwa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya miezi 9 Allah anamjalia huyu mwanadamu aje duniani aishi kama wanavyoishi viumbe wengine katika wanadamu. Mwanadamu anapotoka tumboni mwa mama yake kuja duniani, anakuja na kilio kikubwa sana. Yaani mtoto anazaliwa hali huku analia. Ina maana kwamba huyu mwanadamu anaona tabu kutoka humo tumboni kuja duniani, anatamani aendelee kukaa humo tumboni mwa mama yake, kwa sababu amezoea kuishi katika zile neema alizoziona humo tumboni. Anaona kuja duniani kuna dhiki, kuna karaha, kuna mambo mengi mazito ambayo hatuyaweza. Lakini ndo Mwenyezi Mungu ashaandaa kwamba ataishi duniani, alhamdulillah, atazaliwa na anaishi vizuri, ataitwa majina mengi, atakuwa, atasoma, atafanya mambo mengi katika ulimwengu huu. Utafika muda ambao Allah alisema kullu nafsin dhaikatul maut, kwamba kila nafsi itakufa. Mwanadamu analia, hataki kufa, na ndivyo ilivyo. Hayuko mwanadamu anayekubali kufa. Mfano tu, yule rafiki yako uliye naye hapo karibu yako hivi sasa, mwambie tu kwamba bwana, nataka nikupige panga la kichwa nikuue sasa hivi. Atakwambia sitaki kuuliwa, aidha itakuja kuwa ugomvi mpaka mkafika kotini, kwa sababu umemwambia utamuua. Ina maana hakuna mwanadamu anayekubali kufa, lakini kwa kuwa ni jambo ambalo Allah keshasema minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, wanadamu mliumbwa kutokana na udongo na huo huo udongo mtarejeshwa tena kwa mara nyingine, baadaye mtakuja kufufuliwa tena kutoka udongoni. Kwa hiyo ni amri ya Allah kwamba tutakufa, ndio maana tunakufa, na si kwa mapenzi yetu, kwa sababu wanadamu hawakubali kufa. Ni wachache sana ambao nafsi zao zinatamani kufa, lakini asilimia kubwa ya wanadamu wengi hawakubali kufa. Kadhalika utakufa, lakini pamoja na kuwa utakufa, utawekwa ardhini, kuna kufufuliwa. Allah anasema wanufikha fi sur faswaika man fi samawati wa man fil ardi illa man shaa Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamu yanzurun. Ipo siku parapanda litapulizwa. Kuna paragumu ambayo Allah amemweka malaika special ambaye anaitwa malaika Israfil. Huyu malaika Israfil ana paragumu ambayo ameshikilia mkononi mwake. Paragumu hii ataipuliza siku ambayo ataamrishwa na Allah ipulize. Allah anasema wanufikha fi sur, litapulizwa baragumu. Faswaika man fi samawati wa man fil ardi, watatoweka, watakufa viumbe wote waliopo ardhini, illa man shaa Allah, isipokuwa wale ambao Allah atawaridhia, atataka wabaki katika dunia kwa muda huo mfupi, watabaki. Baada ya hapo na wao watakufa.
Atabaki Allah peke yake, kama alivyosema lillahi alwahidul qahar, Allah peke yake ndiye atakayebaki. Kisha Allah anasema thumma nufikha fihi ukhra. Sasa baada ya kuwa viumbe wote wameshakufa, wamewekwa ardhini kwa muda mrefu sana usiohesabika kwa akili za kibinadamu. Baada ya muda sasa Mwenyezi Mungu atamfufua huyo malaika Israfil. Lengo la kumfufua ni nini? Thumma nufikha fihi ukhra, aje apulize hiyo paragumu kwa mara nyingine. Atakapoipuliza hiyo paragumu, watatoka viumbe wote katika matumbo ya ardhi, ashtatan liurau amalahum. Sasa hao wanadamu watakuja tena na kilio. Yaani siku ya ufufuko watu wanafufuliwa wanalia. Katika surati Yasin, wanadamu siku hiyo watapiga kelele, watasema ya wailana mabathana min markadina, ewe Mola wetu, nani ambaye ametutoa katika makazi yetu? Lakini jawabu ni kwamba hadha mawada arrahman wa sadaqa almursalun, hii ni ahadi ya Allah na ukweli wa manabii kwamba sote tutakufa na tutafufuliwa. Lakini mwanadamu amezaliwa anakuja na kilio, anaishi duniani, siku ya kufa analia, hataki kufa. Amewekwa ardhini, ashakufa. Siku ya kufufuliwa analia, hataki kufufuliwa, bora aendelee kubaki humo kaburini. Unaona wanadamu tulivyo, eh? Sasa katika hili limetusababishia sana wengi kutokuwa na mazingatio ya kufeli mitihani ya Allah, na kule kufeli mitihani ya Allah ndio maana wengi wanaingia katika dhiki, mitihani, misukosuko. Tumeahidiwa na Allah atatujaribu. Ahasiba nnasu an yakulu amanna wa yutraku hum la yuftanun, wanadhani wanadamu kwa kule kusema kwao tumeamini tutawaacha hivi hivi bila kuwajaribu. La hasha. Kiwango cha imani yako, kadri unavyokuwa na imani ya kumwamini Allah ndivyo mitihani inavyokuwa mikubwa zaidi. Ina maana mitihani ni kifaa maalum cha Allah kupimia imani za waja wake, pamoja na kuwa anajua. Unajua sisi wanadamu hatujui imani zetu. Mimi siwezi kujua imani yako wewe kiwango gani cha imani yako. Siwezi kujua Sheikh Hamisi ana imani kiasi gani. Wewe huwezi kujua mimi nina imani kiasi gani. Allah ndo anajua kiwango cha imani yetu. Sasa ili kututhibitishia sisi kwa akili za kibinadamu tupate kutazamana, ni pale Allah anapoleta mitihani. Ukipata mtihani wewe, aidha maradhi au dhiki au misukosuko katika ndoa, moja kwa moja utakuja kupaniki. Si watu watakuona, watu watakuja watakunasihi. Unaposhindwa kunasihika, ndo watu wanasema da, huyu bwana hatastahimili mitihani. Ushanifuata vizuri? Huyu bwana ana imani. Kamtihani kadogo tu kanamtoa kwenye imani. Ushaelewa eh? Kamtihani kadogo kanamtoa kwenye imani. Ina maana huu mtihani aliyompa Allah ilikuwa ni kiwango cha kumjaribu ili sisi tupate kuona ule uwezo wa imani yake. Na ndio maana watu wanaingia katika ndoa, wanashindwa kustahamili kwenye ndoa. Utamkuta mtu anakuambia bwana, mi bora nikae bila ya ndoa. Huyu mtu astahili kuwepo, yani kusema maneno haya, kwa sababu ndoa ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelileta kwetu sisi katika kulifanya kwenye mfumo mzima wa maisha yetu sisi. Ndoa ndiyo kitu pekee ambacho kinaweza kufanya maisha ya mwanadamu kuwa mazuri duniani na akhera. Ndoa ni kitu pekee ambacho kinaweza kuharibu maisha ya mwanadamu duniani na akhera. Yani kinaweza kufanya maisha ya mwanadamu yawe mazito. Inategemea na njia gani uliyopitia katika kuingia kwenye ndoa. Allah anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wajaala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahu alazim. Allah anasema katika ishara zake, yani watu wafahamu kwamba Allah yuko na anafanya kazi. An khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kule kukuumbieni nyinyi wanaume kutokana na nafsi zenu wanawake. Lengo kubwa litaskunu ilaiha, mpate kutulia. Ina maana mwanadamu anataka starehe, na miongoni mwa starehe ni kula, kulala, kupata maisha mazuri na kuwa na starehe ya kutoa vile ambavyo Mwenyezi Mungu amevijalia vitoke kwa njia maalum. Sasa mwanadamu anaona hii starehe yeye aitumie vitofauti na mpangilio wa kiimani. Anatamani yeye afikie kufanya starehe zake bila ridhaa ya Allah.
Na Allah amesema dhalika la ayati, yani kwamba hili jambo ni aya, ni ishara, ni mazingatio kwa watu wenye kuwa na akili ya kufikiria. Mtu akiwa na akili ya kufikiria anaweza akajihisi baada ya kutoka kubalehe, akishabalehe anajihisi mimi, kama alivyosema Mtume kwamba man istata'a minkum alba'at falyatazawwaj, anayejihisi anaweza matumizi, anamudu kuishi na mwanamke na kumhudumia na kumpa kila anachokihitaji kadri ya uwezo wake, aoe. Kwa sababu huyu mwanamke pamoja na starehe ya mwanaume kustarehe kwa mwanamke au mwanamke kustarehe kwa mwanamume, pia kuna jambo lingine ambalo ni kubwa sana lenye umuhimu mkubwa katika maisha ya wanadamu. Ni jambo gani hilo? Yaani huyu mwanamke ni hifadhi ya utupu. Ukiwa kwenye ndoa mwanamume kijana, ukiingia kwenye ndoa, suruali yako itathaminika. Suruali yako haitoshikwa na kila mwanamke. Pia macho yako yatakuwa na nuru unapoingia kwenye ndoa, kijana wa kiume au wa kike, kwa muda muwafaka, baada ya kuwa sababu katika haki za mzazi kwa mtoto za mwanzo kabisa, ni nyingi haki za mzazi kwa mtoto, lakini haki za mwanzoni Mtume anaelezea haki za mwanzo za mzazi kwa mtoto ni tatu. La kwanza, unapomzaa mtoto wako mpe jina zuri. Anapozaliwa tu hapo mpe jina zuri, Abdurrahman, Abdulhamid, Abdallah, Muhammad na kadhalika. Mpe majina mazuri. Atakapotimiza miaka takriban 5 hadi 7 kuendelea 10, mpe malezi ya dini, muelimishe dini. Lakini cha ajabu, wengi sana baada ya kufikia kipindi hichi, mtoto akiwa miaka 2 3 anapelekwa nasari badala ya kumpeleka madrasa. Unaona walipokosea wazazi eh? Badala ya kumpeleka madrasa anampeleka nasari. Na huku madrasa ni free of charge, nasari ni kulipia. Lakini mzazi yuko radhi kufanya kazi usiku na mchana apate pesa akalipe nasari mtoto wake ajue kuzungumza Kizungu, lakini hayuko radhi kumpeleka huyu mtoto madrasa ajue kuzungumza Kiarabu na kusoma Surat al-Fatiha. Na haki ya tatu, mtoto anapobaleghe mpe ndoa. Akiwa mwanaume mpe mke, akiwa mwanamke mpe mume. Hizi ni haki tatu za mwanzo za mzazi kwa mtoto. Wengi wazazi wameghafilika na hili. Na hili swala haijalishi ni yatima, kwa sababu Mtume anasema ma yutamma ba'da albulugh, hakuna uyatima baada ya kuwa baleghe. Ukisha baleghe tuwe si yatima tena, unatakiwa upambane kuhakikisha unasimama katika misingi ya dini. Sasa watu wameghafilika katika hili, na ndio maana unakuta maisha yanakuwa mazito kwa wengine. Wanaona ndoa ni mtihani, ndoa ni kero, ndoa ni karaha. Ndoa ni furaha katika maisha ya mwanadamu, ndoa ni heshima. Allah anasema waqul lilmu'minina yahuddu min absarihim, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waambie Waislamu wa kiume wainamishe macho yao. Kuinamisha macho sio kutembea barabarani umeinama kichwa chini unatembea, utakuja kugongwa na gari unakwenda akhera bila kuaga. Kuinamisha macho, mradi wa kuinamisha macho kwa wanaume wa Kiislamu ni kudhibiti mipaka ya macho. Yaani unapotazama wewe, jitahidi utazame pale ambapo Mwenyezi Mungu amekuamrisha utazame. Katika kutazama kuna dharura mara moja inatokea mathalan unatazama kwa dharura ya kutokudhamiria, huja kusudia, na ukajiona ninachokitazama sio halali kwangu, astaghfirullah, uso wako ukaenda kando. Ukirudi kwa mara nyingine unafanya madhambi, kwa sababu hapo hujapata dharura, hapo umedhamiria kutazama. Sasa unapokuwa katika ndoa, macho yako yatakuwa na nuru, kwa sababu utakuwa umetosheka na kile kilichopo ndani, kwa kuridhiana na kuridhika na uhalisia wa maisha. Ndio maana utakuta leo vijana wengi kwa tamaa zilizopitiliza, kwa kutokuwa na mazingatio ya kujua kwamba Allah anataka nini, Mtume ametuamrisha nini, kijana wa Kiislamu yuko radhi kutoa talaka kwa mke wake kwa sababu ajui kufanya mapenzi, lakini hayuko radhi kutoa talaka kwa mke wake kwamba aswali.
Utamkuta kijana anampa talaka mke wake. Wewe mwanamke gani? Hujui kufanya chochote, umekaa kaa tu. Mimi nakuacha. Lakini huyu huyu mke wake haswali, hafungi, hajihusishi na mambo ya dini. Huwezi kumsikia mume wake anamwambia wewe nitakuacha, kwa sababu tu anajua kufanya mapenzi. Na maana hawa vijana wameona kwamba umuhimu wa maisha ya ndoa ni kule kuwa katika uhodari wa kufanya mapenzi, jambo ambalo si uhalisia wa ndoa. Mnifuata vizuri akhi? Kwa namna moja ama nyingine, kwamba nasaha zangu kwamba mitihani tunazozipata, tunazipata mitihani kulingana na kiwango cha imani yetu. Lakini pamoja na hali ya kwamba tunajaribiwa na Allah, tunapewa mitihani kwa sababu mitihani ni ya Allah, na kuna mitihani nyingine inahusishwa. Pamoja na hivi, tufahamu kwamba wanadamu sisi tukifeli mitihani ya Allah hapa duniani, pia tutafeli akhera kuingia peponi. Angalia mtihani aliyopewa Nabii Yusuf alayhi salam. Mtihani mzito. Angalia, ametoka nyumbani kwao akiwa mdogo, kauzwa na ndugu zake, wamemchukia, wakenda kumuuza akawa mtumwa. Katoka utumwani kaenda kuwa, yani katoka kununuliwa sokoni, kapelekwa sehemu ambayo kaenda kuuzwa. Huko alipoenda kuuzwa akaingia katika mtihani mwingine kwa yule mheshimiwa waziri ambaye ni kiongozi, ni waziri wa mtawala, akaenda kuwa mfanyakazi pale. Angalia mtihani ambao Allah alimpa. Kampa mtihani wa kitu ambacho kilichomkuta ni kilikuwa kizito sana. Katamaniwa na yule mke wa mheshimiwa. Waqalat niswatul madina imra'atun azizi turawidu fataha an nafsihi qad shaghafaha hubban. Wakasema wanawake kwamba huyu mke wa mheshimiwa amemtamani kijana wake, mfanyakazi wa mme wake. Kad shaghafaha hubban. Unajua shaghaf ni alhubbul qatil, ni mapenzi yenye kuua. Ukisikia mtu anasema mapenzi ni hiyo, yani ukimwona kijana au binti amependa sehemu, anakwambia mimi niko tayari kufa kwa ajili ya huyo mpenzi wangu, mimi niko tayari kuuawa, bora nife, ila siwezi kumwacha mpenzi wangu. Moja kwa moja fahamu kwamba huyu mtu amefika kwenye step ambayo moyo wake umehusishwa na kitu kinaitwa shaghaf. Shaghaf ni alhubul qatil, ni mapenzi yenye kuua. Ukifika kwenye step hiyo, huwezi kumheshimu mzazi, huwezi kuheshimu kaka yako, brother yako, sister yako, jirani zako. Yani wewe utaona tu yule mpenzi wako ndo special kuliko watu wote. Kwa sababu gani? Umepewa mtihani. Na huu mtihani alipewa mke wa mheshimiwa, akaacha wanaume wote hapo, akamtamani nani? Nabii Yusuf. Kwa kuwa alikuwa mzuri mashallah, akamtamani. Matokeo yake alishindwa kufanya alichokusudia kukifanya, akamdhamiria huyu aende jela, akaenda jela, akakaa jela muda mrefu sana, hakukata tamaa. Mwisho wa yote Nabii Yusuf alikuja kwa nabii. Nabii Yusuf akateuliwa kwa kiongozi. Nabii Yusuf akapewa nafasi kubwa na Allah. Kwa nini? Alimudu mtihani. Lakini pamoja na mitihani tunaoipata, utamkuta mwanadamu anapata mtihani. Tuchukulie mfano tu, aidha maradhi. Mtu anapata mtihani wa maradhi, anaumwa, badala ya kushughulikia njia zilizokuwa salama, moja kwa moja anakwenda katika ushirikina, anakwenda kutafuta shirki. Anadhani kwamba hizo shirki zitamsaidia yeye kufanikiwa katika matatizo yake. Na watu wengi sana wanatumia hadithi dhaifu ambayo haina kichwa wala miguu, inayosema kwamba la yuhallu sihiri ila lisahir, kwamba uchawi hautoki mpaka kwa mchawi mwenyewe. Wanamaanisha we ukirogwa ili upone ule uchawi uende kwa yule mchawi wako akakutibie ndo utakuja kupona, kitu ambacho hakipo katika Uislamu, kitu ambacho hakipo. Yani ushirikina huu watu wanaupa nafasi kubwa sana ili kujiaminisha kwamba inawezekana. Ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu halitaki. Mitihani, aidha maradhi, unaweza ukaumwa ukajikuta kwenye mitihani, stahamili. Allah anasema katika surati Ash-Shuara, Allah anasema hal unabbiukum ala man tanazzaluhum shayatin, ni kuambieni wale watu ambao huteremkiwa na mashaitani. Tanazzalu ala kulli afakin athim, mashaitani huwateremkia wazushi wenye madhambi.
Kuna utofauti wa kuteremkiwa na mashaitani na kupandisha mashaitani. Unajua katika mashaitani, katika hawa mashaitani hawa hakuna shaitani aliye muumini, lakini katika majini wako majini waumini na wako majini makufar. Hawa majini makufar ndio wanaitwa ashayatin. Allah anasema hal unabbiukum ala man tanazaluhum shayatin. Hakusema kwamba hal unabbiukum ala man tanazaluhum jani, kwamba nikuambieni ni watu gani ambao wanateremkiwa na majini. Alisema nikuambieni ni watu gani ambao wanateremkiwa na mashaitani. Ina maana kuna watu wanateremkiwa na mashaitani. Tanazzalu ala kulli afakin athim, mashaitani huwateremkia wazushi wenye madhambi. Kuteremkiwa na mashaitani na kupandisha mashaitani ni vitu viwili tofauti. Hawa watu wanaoteremkiwa na mashaitani ndio ambao wanachangia kwa kiasi kikubwa sana watu kujikuta kwenye kupandisha mashaitani. Umenielewa vizuri kaka? Sasa ukijikuta katika mazingira haya usipoelewa, ni hawa ambao utamkuta mtu yupo katika ushirikina, jambo ambalo Mtume anasema ijtanibu sab'al mubaqati yaum alqiyama, jiepusheni na madhambi saba makubwa yenye kuangamiza siku ya Kiyama. Alawwal ashirku billah, kumshirikisha Allah. Yani Mwenyezi Mungu hana msamaha na mtu mshirikina, anaghufiria anayemtaka kwa dhambi anazozitaka Allah. Waman yushrik billahi fakad dhala, atakayemshirikisha Allah amepotea dalalan baida, upotevu wa mbali kabisa. Sasa hawa ni watu ambao wanafanya ushirikina. Utamkuta mtu kwa sababu ya kutafuta mali anamshirikisha Allah, anafanya jambo ambalo Allah halitaki. Kwa sababu ya kutafuta umaarufu anafanya shirki. Kwa sababu ya kutafuta cheo awe na wadhifa anafanya shirki. Kwa sababu ya kutaka watu wamnyenyekee, yani yeye anapenda watu wamnyenyekee, wakimuona wamuogope, anafanya shirki, yani anamshirikisha Mungu ili watu wamuogope yeye. Na maanisha watu wanatumia njia ili kutengeneza mambo yao, njia ambazo ni za ushirikina. Ndio wanatengeneza. Utamkuta mtu anawasiliana na mashaitani. Jambo la kwanza Mwenyezi Mungu anasema wama kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru yualimuna nasa sihra. Nabii Suleiman alayhi salam yeye hakukufuru, bali hao mashaitani ndio waliomkufuru Allah, yualimuna nasa sihra, wakawa wanawafundisha watu uchawi. Miongoni mwa uchawi ni hizi ilmu ambazo watu wanazitumia katika kumshirikisha Mungu. Msema vizuri. Na hata siku moja katika Qur'ani huwezi kukuta hata aya moja ambayo inafundisha ushirikina. Lakini unaweza kuwakuta waganga wanatumia, wana misahafu manyumbani kwao. Washirikina wana misahafu. Unajua kwa nini wanatumia hivyo, wanahifadhi hizo misahafu huko, wanaweka huko? Kwa sababu miongoni mwa njia za kumkufuru Allah ni kuidharau Qur'ani, kuikanyaga Qur'ani, kuifanyia maovu Qur'ani. Ni miongoni mwa shirki, tena shirki kubwa. Watammatu kalimatu rabbika sidqan wa adla la mubadila likalimat, yamekamilika maneno ya Allah na uadilifu, la mubadila likalimat, hayuko atakayebadili. Lau wangelikuwa na uwezo wa kubadili maneno ya Allah wangeyabadili na kuwapotosha watu, kwa kuwa Allah keshaahidi kwamba la mubadila likalimat, hayuko atakayebadili. Wanashindwa kubadili maneno ya Allah, basi wanatumia maneno yale katika kumkufuru Allah, kwa sababu shaitani hayuko karibu na Allah. Sawa, eh? Shaitani hayuko karibu na Allah, na ili shaitani amkasirishe Allah ni kufanya mambo ya Qur'ani, yani kuigusa Qur'ani na kuichezea, Allah atakasirika. Ili shaitani amkasirishe Allah ni kuichanachana Qur'ani. Ili shaitani amkasirishe Allah ni kuifanyia uchafu Qur'ani. Sasa huyu shaitani kesha kufuru, watu wote watajikutaje katika kufuru hizo? Sasa ye shaitani anatengeneza vitu ambavyo anaviwekea masharti kwa kuitumia Qur'ani.
Kwamba ili wewe uwe mshirikina safi, uwe mshirikina unafanya matendo mazuri, yani unafanya wewe mshirikina yani ni hodari. Mtu akija we ni kidogo tu umefanikisha, basi wewe ikanyage Qur'ani ifanyie maovu, jambo ambalo halitaki. Tunawanasihi vijana, tunawanasihi mabinti waishi katika Uislamu. Udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika hukumu za Uislamu zote. Wala tattabi'u khutuwatu shaitani, wala msifuate nyayo za shaitani. Innahu lakum aduwwun mubin, shaitani ni adui. Wafaransa wanasema Satan est votre ennemi, prenez-le comme ennemi. Shaitani ni adui yenu, mchukulieni kuwa adui. Na ndio maana tumepewa nafasi ya kumlaani shaitani. A'udhu billahi minash shaitani rajim ni pigo kubwa sana ambalo Allah ametupa sisi ili tumuangamize shaitani. Na shaitani akisikia anapata laana hizi kutoka kwa Allah kwa kutumia ndimi za waumini, hupata moto mkali sana kiasi ambacho anashindwa kustahamili. Ndio maana Mwenyezi Mungu katuletea sala. Tunaposwali tunamtaja Allah, tunamlaani shaitani. Kadhalika tunapokuwa katika harakati zile za dini, tunafanya amali za kheri, Mwenyezi Mungu ametuwekea kinga maalum dhidi ya huyu shaitan aliyelaaniwa na Allah. Na ndio maana unaona amali za kheri zinamchoma shaitani, kwa sababu ndani yake anapata laana shaitani na anatajwa Allah. Hivyo nitapenda kuwanasihi na kusisitiza kwamba vijana wa Kiislamu, simameni katika misingi ya dini, acheni dunia iende kama ilivyo dunia, simameni katika dini kwa matarajio ya kufaulu kesho akhera, na sio kwa sababu ya kufaulu hapa duniani inshallah. Naam.
Naam, shukran sana mawaidha na maneno mazito kutoka kwa Sheikh wetu huyu Sheikh Albashir kutoka taifa jirani ya Tanzania, yupo nasi moja kwa moja hapa studioni. Nashukuru wale wote ambao pia wanazidi kuweza kutuandama kupitia ukurasa wetu wa Angaff Radio Kenya, hususan ukurasa wa Facebook. Shukran sana Abdi Dida anasema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, listening Angaff Radio from Eastleigh, Nairobi. Shukran sana Abdi Dida kuweza kufuatilizia matangazo hayo ukiwa katika jiji kuu la Nairobi, eneo la Eastleigh. Shukran sana pia Mohamed Wario ambaye pia anatusikiza kutoka kaunti ya Garissa. Shukran sana wote ambao pia wanazidi kutusikiza kupitia masafa 103.3 uhakika wa mambo. Ni masuala ambao pia ni tata na tete ambao tunazungumzia tu masuala ambao pia yanazidi kutukumba kama jamii, kama walimwengu, kama jamii ya Kiislamu. Labda Sheikh pia kuna hii janga la corona ambao pia linazidi kutingiza na kutikisa ulimwengu mzima. Taifa la Tanzania pia taifa hilo halijaweza kusazwa. Je, Uislamu unazungumzia vipi janga kama hili? Na pia sisi kama Waislamu tunapaswa kuweza kujiandaa kivipi kwa mathalan kuweza kukabiliana na majanga kama haya ambao pia yanachipuka mara kwa mara ulimwenguni?
Naam, katika swala hili ni swala ambalo kwanza wanadamu sisi tunatakiwa tumkimbilie Allah na tumtegemee yeye peke yake. Kumtegemea Allah anatutosha sisi. Na suala hili la janga la corona sio nchi moja pekee iliyoathirika kwa jambo hili, bali ni asilimia kubwa katika dunia watu wameathirika kwa kiwango kikubwa sana na ugonjwa huu ambao ni virus ambayo imeathiri maisha ya wengi na imeua wengi.
Naam.
Cha kufanya, hakuna jambo ambalo Mwenyezi Mungu haliwezi. Cha kufanya ni kumtegemea Allah na kuchukua tahadhari zile zilizowekwa katika ule utaratibu kwamba wataalamu wametoa utaratibu ili muweke vizuizi kujikinga na maambukizi ya virusi hivi, watu tutumie hivyo, na huko tukimuomba Allah. Pamoja na kwamba ni mtihani, hatuwezi kusema ni sisi wanadamu ndo tumeasi kiasi gani Mwenyezi Mungu ametupa hili. Hatuwezi kusema kwamba ni kwa sababu Mwenyezi Mungu alipokuwa anaadhibu watu wanapofanya maasi alikuwa amuulizi mtu.